Baby, hivi unajua kwa leo na furaha sana.
Yaani
Yaani aka kamda ulionipa leo nikaenjoy na wewe. Nimefurahia vitu vingi sana kwa leo.
hata na mimi nimefurahi.
Okay, poa. Nikikumbuka vizuri uniambia kuwa una nini unataka uniambie, si ndio?
Mm.
Basi poa, huu ndo muda mwafaka.
Baby.
Ha?
Ah. Nina raha. Hey.
Usiniambie.
Ah. Jamani. Natetwa baba.
Hmm?
Haujanielewa? Mm. Baby. Mbona kama una furaha?
Nimefurahi.
Sasa mimi nimekupatia taarifa nzuri. Alafu umeanza kukunja sura mbona?
Hivi nikuulize kitu.
Uliza.
Unamaanisha kuwa humo tumboni mwako una ujauzito?
Ndio. Sio kwako.
Ndio.
Sasa.
Lakini unasahau kuwa sisi ni wanafunzi. Alafu vipi kumhusu dada yako? Mimi nilikuwa na ushauri kwako. Naomba utoe ujauzito.
Hivi kweli unajielewa unachoongea?
Ndiyo, najielewa.
Nitoe ujauzito? Hiki kiumbe kimenikosea nini? Eti hadi nikiue, kimenikosea nini?
Najua kijakukosea chochote kile, lakini kumbuka uwepo hicho kiumbe tumboni mwako ni hasara kwangu baby. Kwa matamanio yako wewe nikae jela miaka 30, si ndio?
Kweli mimi najua sisi ni wanafunzi. Alafu mwanafunzi mwenzio akikutia mimba anafungwa. Lakini ukijitetelea hatufungwi. Baba, ujauzito sitoi. Kama ndio ilikuwa lengo yako hiyo, sitoi ngo. Hey. Ah. Naona unataka kunivuruga.
Hivi baby, nikuulize kitu.
Ulize na kusikia.
Kwa matamanio yako wewe ni usijaje kuniona kwenye maisha yako tena.
Unafurahisha. Tamanio yangu mimi ni kuwa na wewe.
Sasa vipi kama nikifungwa?
Utafungwa na nani?
Ndio nishaamua kutoa ujauzito.
Kaa ukitambua. Nataka unioe. Hey. Nadhani umeshanielewa. Alafu hayo maneno niliyokueleza uyatie kichwani mwako. Kuna siku ambayo mimi nitakuja nyumbani kwenu.
Yaani unajua nini shemeji?
Be,
Natamani siku ya harusi yenu ifike nani macho yangu yakuwe tayari ameshapona. Yaani nitafurahi sana. Afu nitacheza kweli.
utaweza.
Kucheza naweza, ndo maisha yangu ambayo nilikuwa nayapitia, sema kidogo macho yamenizingua.
Na mimi nitafurahi sana.
Eti eh?
Nakuombea dua kwa Mungu ili upone.
Nitafurahi nilikuwa nacheza mapiano. Maana mapiano zile kama unajua sijui mapiano sisi tupo. Lakini niombe Mungu niwe nimeshapona, nitafurahi sana.
Usijali, Mungu anakuona.
Sema natamani sana siku hiyo nione mnavyocheza kawimbo ka sijui nani aliimba yule. Sijui chemi chemi yako ibarikiwe.
Odi odi.
Karibu.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Shadow.
Naendeleaje naye?
Namshukuru Mungu kidogo anasaidia.
Aya, kakako nimemkuta?
Amna, hayupo. Ametoka kidogo.
Ya, akirudi umwambie nilikuwa namtafuta.
Akifika nimwambie nani amemtafuta.
Akija umwambie Dr. Vibe alikuwa kuja kutafuta.
Oh, dokta.
Yeah.
Karibu tena dokta.
Asante sana.
Ah.
Aya, baki.
So umenisikia shemeji?
Wow.
Yaani nitawaka. Oho.
Nampendea yaani kupatia vijana kama wale ndio mjini hapa tunaenda vizuri sana. Kwa sababu anatumika kazi yani hadi mimi mwenyewe napenda.
Pole sana
Sana jamani.
Simama kwanza.
Yaani mimi kama kijijini hivi, mimi siwezi siishi. Siwezi.
Poleni sana. Hii ni kawaida ya hiki kijiji. Kwa usipokuwa makini, bado umeumia wapi? Basi vaeni viatu twende.
Mimi shamba sirudi tena, sirudi, nimekoma.
Kiatu kimeenda.
Mariam, unajua kwamba hizi picha zako nikiziona hata nikiwa mwenyewe na jinsi nipo na wewe sana. Yeah, yani nikiziona waga nafarijika sana.
Acha Mungu bana.
Kweli. Alafu hii hapa tulipiga pamoja hii.
Ndio nakumbuka fo kweli ilikuwa ni zamani.
Unaionaje?
Ni nzuri.
Hebu shika.
Kuna nini? Be? Kuna nini?
Naam.
Kuhusu jamani, mbona kitu bana kinanisumbua?
Huko tu vijijini huko kama matatizo Mungu wangu. Acha nikishike. Au sio?
Hapo baby. Nahitaji kupaona kwenu.
Nyumbani kwetu. Usijali, ipo siku utapaona.
Lini bana? Yaani wewe kila siku unaniambia utapaona lini?
Jumapili ijayo.
Astaki. Yaani mimi nahitaji leo jioni.
Leo jioni?
Eh.
Hapana.
Kwani?
Leo jioni hapana. Oi. Kwa vipi mwamba?
Waje unapeleka kitambo wewe vipi? Unapotea kwanza mazingira hapa, potea.
Kaka. Tabia gani hii sasa?
Unafanya nini kwa makundi? Ha? Hivi ni mara ngapi mimi nakukataza sitaki mazoea na ule jamaa?
Ndio ukaona muibie au? Sina kuuliza ndio ukaona muibie? Hebu naomba hiyo simu.
Sikupe.
Kaka tafadhali naomba hiyo simu basi.
Sikupe.
Kwani?
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Tugusane basi.
Karibia sasa huko.
Hamna, mimi sio mkaaji. Vipi mnaendeleaje?
Sisi hatujambo. Labda huko utoka.
Mimi huko ni kwema kabisa. Vipi mdogo wako anaendeleaje?
Tunashukuru. Maendeleo si mazuri sana lakini yanaendelea vizuri.
Sawa. Vipi yupo?
Yeye hayupo. Ndio nilikuwa nataka niingie bafuni alafu nikamfuate.
Haya basi sawa, kuna shida. Vitu vya ni vipi?
Hodi hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
I say.
Karibu kiongozi.
Naona kuna ugeni hapa. Habari yako bina?
Salama.
Naendeleaje kijana?
Salama kiongozi.
Hivi kijana nimemkuta?
Yeye hayupo.
Haya bwana. Naona kuna basi sawa, nitarudi kesho nahisi mambo yatakuwa mazuri. Nitakuja kumuona tena.
Haya.
Haya, baki salama.
Okay, karibu tena.
Haya.
Niambie vizuri, hiyo mimba ni ya nani? Hey, niambie hiyo mimba ni ya nani? Sina kuuliza wewe. Hautaki kuniambia eh?
Nikasema
Sema sasa ni ya nani?
mimba ni ya Cheli.
Ni yule mjinga. Leo atanitambua mimi ni nani. Twende. Huyo hapa.
Kwani vipi?
Kama wewe ndio ulisababisha mtoto wako aje amtie mimba mdogo wangu. Nataka nifanye kitu kibaya ambacho utasahau kwenye maisha yako. Yaani nitataka nidili na mtoto wako kwanza. Alafu mimi ndio nitadili na familia yako yote.
Kwani kuna nini?
Huyo hapo. Wachi mshenzi.
We dada.
Hebu achana na mimi.
Unajua dada yako amekuja kuongea mambo hapa sijaelewa. Ila kuja kwa tatizo. Najua kilichokufanya uje hapa na yeye kukuleta hapa. Tukae chini tumsubirie muhusika. Ikaa tu hapo. Msubirie muhusika aje. Kaa hapo.
Hodi.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, karibu.
Nishakaribia. Kakako yupo?
Hapana.
Kwani hapo kuna nani?
Mpo mwenyewe.
Tunaweza enda wote nyumbani?
Nyumbani kwenu ni Jeni au?
Ndio.
Ah. Sio mbaya basi nisaidie kufunga huo mlango.
Tayari twende zetu sasa.
Tayari. Haya kamti ngoja kidogo.
Sasa mjomba. Hivi mimi tokea nimekaa sijamuona rafiki yako. Ameendea wapi mjomba?
Ametoka huko. Hodi.
Karibu.
Sanje yacho niko. Fika kabisa.
Mnaendeleaje hapa?
Salama.
Eliza. Kwa nasalimia hakuna hata kujibu.
Si nimejibu.
Na wewe mjomba ujue inafikia hatua mjomba unashindwa kukuelewa sasa. Mambo gani unafanya haya?
Mjomba, unamwona hapa? Mimi ndo nimemleta. Nimemkuta nyumbani kwao huko, kaka yake hayupo. Nikaona mazingira si salama kwake, nikaamua kuja naye. Huyu hapa yani ni kaka ambaye tulikutana naye mjini huko na alitusaidia sana sana tu. Kama tulimaliza kusoma ni yeye alikuwa analipa nini ada ya shule. Pili kwenye nyumba kodi kabisa alikuwa tuzingatia vizuri, hata kula. Sasa tulivyorudi huku tumekuja kukutana naye, ameshakuwa yani hapo kwenye hali mbaya, ameshakuwa kipofu, haoni. Na kingine alikuwa mchumba wake huyo Eliza.
Mjomba, kwani hichi kinachosemeka hapa ni kweli?
Sijimuulize.
Naweza kuambia ni cha kweli mjomba, wewe niamini, alikuwa mchumba wake huyo Eliza, alikuwa mchumba wake. Sasa hivi tumemkuta kaka wetu ameshakuwa kipofu, namwambia Eliza tumsaidie, anakataa. Yaani haelewi. Na wakati naye alikuwa anatuhangaikia sana tu. Ndio maana nimeamua kumleta hapa. Jaribu basi hata nawe basi hata kuongea naye, labda anaweza kaelewa. Kwa sababu mimi ameshanishinda kabisa.
Ni kweli mjomba. Eliza alikuwa mpenzi wangu. Tena tulipendana sana tu.
Yaani mjomba, yaani huyu kaka yake hana hata mbele wala nyuma, yaani mwenyewe maisha yao ni ya kubangaiza. Sijui kama naweza kapata hata hela ya kumtibisha. Nikizani naweza kumkumbuka yule kaka ambaye tulikutana naye kule shambani, ule mfanyakazi yule ukaenda kunionyesha naye yule. Ndio kaka yake huyo. Yaani maisha yao ni ya mihangaiko sana. Ndio maana nikaona tuchangize angalau. Tuweke kila mtu nusu nusu mjomba.
Sawa. Mimi nafikiri mpaka kufikia hapa kuna kitu kidogo ni mimi nimekipata na pia nimejifunza jambo. Kijana, mimi ndugu yako mimi nimeshamfahamu, ila kwa imani unaweza ukafikia malengo yako, na kama ni kupona unaweza ukapona kwanza ukiwa na imani ya. Na hilo pia kama alivyosema mwenzako, kidogo kidogo pia nitaongea kwanza na mwenzako, tuangalie ni fadhila zipi ambazo na sisi pia tunaweza tukazirudisha kwako. Ya, mimi nafikiri kuongea sana sio kwamba ndo tunaweza, hapana, ila matendo yakizidi kwenye maongezi huwa inakuwa vizuri sana.
Ndio hivyo Chado, sijali. Wala tusihangaike. Yaani mimi nitakupambania kabisa. Wote wa hofu tu utapona.
Tashukuru sana mjomba mkifanya hivyo.
Hiyo haina shida.
Usilie bwana.
Sikiliza sister. Naomba uniambie kitu hichi kimoja. Hiyo mimba ni ya nani? Mimi sinaongea na wewe, hiyo mimba ni ya nani?
Kaka mimi
Hapa nyumbani naishi na bubu kabisa. Eh? Kwa si unaongea wewe? Nakuuliza hiyo mimba ni ya nani?
Kaka mimi mimba ni ya Chelo.
Eh?
Oya Mauzo.
Unasemaje?
Mimba ni ya Chelo kaka.
Mungu wangu. Mimi nitaanzia wapi sasa?
Mimi lazima nimwambie tu. Nitamwambia walai. Tafanyaje sasa? Mimi lazima nimpate mwanaume tu. Itakuwa tu ni wangu tu. Mimi lazima nimpate.
Mjomba. Vipi?
Karibu. Kiti cha hapa mjomba.
Ah, mimi wala hata sikai. Vipi? Mbona sijakuelewa? Shida nini?
Nikuwekee chakula. Unajua nishaandaa humu ndani, yani chakula kipo humu ndani mo. Nikupangie hapa nje au niweke ndani?
Ah, mimi sasa hivi kula bado, maana kuna vitu kidogo nataka niviandae, lakini salama.
Aya mjomba, sijali. Mimi nipo ndani.
Tulia.
Afande.
Tumekutafuta sana. Na sasa hivi tumekushika. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenda kituoni.
Afande, afande, afande.
Inuka bwana, inuka. Inuka.
Afande. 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 Afande.
Odi. Odi.
Karibu. Ah, karibu.
Asante.
Karibu tena. Ah, umekuja wakati mzuri. Yaani naandaa vitu.
Aya basi sawa. Vipi kwanza mnaendeleaje?
Ah, sisi hatujambo, lakini unajua mgeni hatakiwi kusimama, unatakiwa kidogo unakaa.
Jamani.
Ah. Okay, karibu. Kata kwa hapo hivi.
Asante.
Ah, kuna mambo bado sijaweka sawa huko. Natakiwa nikaweke sawa ndo nije sasa.
Sawa.
Ah, huu moshi huu sasa ndo hatari. Karibu.
Ah, bwana sijali. Vipi mnaendeleaje hapa?
Ah, sisi hatujambo, tuko poa. Labda huko tu na uzuri wa bati tumekutana chakula, eh?
Sawa. Chado uko wapi?
Chado hayupo. Chado kuna sehemu nimemwacha, so ndo naandaa hivi eh? Ili niende nimchukue dogo aja. Kidogo aachie mkono riski.
Aya basi sawa, tutachana kwanza nayo. Vipi kuhusiana na ile swala ushaongea na yule nani daktari yule?
Daktari? Kwanza niliongea naye, alafu kuna vitu aliniambia. Amesema kuwa ili mdogo wangu labda tuangalie matibabu anahitajika, yani ipatikane milioni 3 na kuendelea, lakini amesema milioni 3 hapo nizitafute.
Basi sawa. Wewe kwanza unajipangaje?
Hapo kwenye kujipanga hapo, yani sina usemi, maana mi nategemea tu Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema kwenye hiyo hela ni kiasi kikubwa sana ambacho mimi sidhani kama naweza nikakipata.
Okay, poa. Mimi nipo tayari kumsaidia.
Eti?
Nipo tayari kumsaidia.
Da, nitakushukuru sana, nitakushukuru sana kabisa kama ukifanya vitu kama hivi. Yaani utakuwa umenisaidia. Ah, Mungu. Nitashukuru sana.
Aya basi sawa. Lakini sio mimi ndio nitakayemsaidia.
Ah?
Ni wewe hapo.
Mimi ndo namsaidiaje mdogo wangu na kipindi nimekwambia kuwa mimi sina uwezo.
Wewe kaa kimya tu nisikilize nenda wapi. Unamsaidiaje?
Ila kwanza mimi nakupenda.
Eti?
Nakupenda. Na ndio maana nimechukua hilo jukumu kukusaidia wewe. Kwa hapa mimi nina sharti hili moja tu, kama utakubaliana naye.
Sharti gani?
Unioe niwe mke wako. Lakini isiwe kwa haraka kivyo. Nimalize kwanza ili tatizo ambalo unalo hapo la mdogo wako atibiwe apone. Na ndio timize ahadi yangu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hilo swala ambalo umelileta kwangu ni vigumu sana. Yaani hicho siwezi nikakifikiria wala kukisema hapa. Yaani ujue tu ni jambo haliwezekani.
Basi sawa. Kama una shida mdogo wako kupona, mambo sio mengi, ni wewe tu ukiamua. Na kama umegoma baba, jisikia maana mimi naondoka.
Hata kama na matatizo.
Chelo, wewe ni mwanangu. Wewe ni mtoto wa kaka yangu. Na ulibaki kwangu wewe kama mwanangu. Sina kijana ambaye anaweza kunitegemea tofauti na wewe. Tumeongea maneno mengi, sitayakumbushia, ila napenda tu kukwambia kitu kimoja. Hivi, haya ambayo unayofanya sasa hivi ni haki kabisa. Nimekuuliza siku ile pale. Vipi Chelo? Mbona siku hueleweki? Maana shule hudhurii kama ilivyo kawaida. Jibu kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini mambo yapo sawa. Sawa. Haijapita siku mbili tatu hapa ameletwa mtoto wa kike hapa. Unasikia? Na yule mtoto wa kike aliyeletwa siku ile hapa ni binti ambaye nilikutana naye huko kule kichakani, na ukaniambia kuwa ni mwanafunzi mwenzako. Nikasema haijakuwa shida kwa sababu wote ni vijana, wote ni wanafunzi. Nikatoka nikaenda. Hivi tena amekuja wengine binti wa watu. Hivi Chelo, nini unachofanya? Ama nayokwambia mimi unachukuliaje? Au kisa tunalingana umri? Okay, na tukawa tunalingana, lakini maneno yangu mimi kama baba yako yanaweza kuwa ni ya muhimu kwako. Na endapo utadharau mimi maneno yangu, yatakukosti.
Baba mdogo, nilikuwa naomba unisamehe. Hata mimi sikujua kama itatokea hapa mbele. Naomba unisamehe.
Chelo, sina muda wa kusema eti nadhani nikaikaa nikakuchukia. Hapana. Wewe ni mwanangu na kila sababu ya kukusamehe na kila sababu ya kukulea wewe kama mwanangu. Yaishatokea, yaishatokea. Je, huyu mtoto wa watu unampeleka wapi? Huyo yupo ndani, unampeleka wapi? Ndio cha kujiuliza sasa hivi hapa. Chelo, nimekwambia soma. Hivi vitu vipo tu, soma kwanza. Kwenye familia yetu ndiyo hatujapata elimu, na hiyo si sababu ya wewe kukosa elimu na ukafanya mambo ya ovyo ovyo. Huyu binti unavyomuona hapa aliletwa na kaka yake, na kaka yake alikuwa na shauku wa kuone wewe ili muweze kuongea vizuri. Sasa kwa hiyo mzigo wako.
Tulia.